Yaani mimi ndio ningekuwa mwana pekee wa Mungu, mimi Masanja. Hebu niangalieni vizuri. Hivi mimi ningekufa kwa dhambi ambayo sijafanya? Kwa kuniangalia, hebu niangalie. Yaani mimi ndio baba aseme, mwanangu utaenda utachapa mijeledi kwa dhambi za watu. Nikamwambia baba, njoo tuongee pembeni. Nimwambie mzee, wanavyofanya dhambi nilikuwepo. Haleluya. Lakini baba, kamata wakina Petro wapeleke wakapigwe mijeledi, sisi tukae tunawaombea mbinguni. Haleluya. Lakini Yesu anakubali kuacha heshima, mamlaka. Anasema nashuka chini kwa ajili ya mama mmoja, kwa ajili ya baba mmoja, kwa ajili ya kijana mmoja. Anasema kwa ajili yao nashuka chini niende niwakomboe wao na dhambi zao. Ndio maana leo tunainua sifa mahali hapa, tunamwambia anastahili sifa kwa sababu alitukomboa. Mimi subutu au ningekuwa Yesu, kuna mazingira nakubali kuwa Yesu, mengine niwarudishie uyesu. Kama pale pa kuinua mikate na samaki ndio napokea mimi. Lete nikuinulie. Nainua mikate na masamaki. Yanatokea wanakula. Ikifika kwenye mijeledi namwambia chukua uyesu wako kwanza. Pavushe hapa. Haleluya. Sifanye mchezo na huyu Yesu. Ngoja nikwambie jambo kabla hatujaingia kuimba, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Umekuwa mtii, umemheshimu Mungu. Biblia inasema watakaokubali na kutii watakula mema ya nchi. Tizama, mlikuwa mbali lakini mmemheshimu Mungu, mmesogea kwenye uwepo wa Bwana. Wengine walikuwa pembeni kule, bado wamesogea kwenye uwepo wa Bwana. Ninakushukuru sana kwa ajili hiyo. Lakini pengine yuko mtu hapa anasema, Masanja, mimi nimebarikiwa sana na hicho ulichozungumza, lakini pia na mimi natamani kuwa kwenye hilo kundi, na mimi natamani niwe mfuasi wa Yesu, natamani na mimi niokoke leo. Naweza kukuombea kwa dakika chache kabla tuanze kuimba, na Mungu akafanya vitu vikubwa juu yako. Kwa maana unaponiona hapa, Mungu amenipa neema, ninaenda sehemu mbalimbali kwenye kazi ya Mungu, na huko tunakoenda tunaomba na watu, na ninamuona Mungu akiwatendea watu mambo makubwa. Pengine uko hapa na ungetamani jioni ya leo niweze kuomba pamoja na wewe, umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu na kabla tujaimba, funika macho uwanja mzima tu, funika macho popote pale ulipo. Kabla tujaimba niombe na watu kadhaa. Pengine yuko mtu mmoja anasema, Masanja, nimekusikiliza, tamani pia uombe pamoja na mimi, na mhitaji huyo Yesu. Asante wewe uliyemheshimu Mungu na kufunika macho yako uwanja mzima, funika macho kwa imani. Funika macho kwa imani. Asante sana kwa ajili hiyo. Na nataka niongee na mtu mmoja tu au wawili, pengine wamenielewa, anasema mtumishi wa Mungu, naomba uombe na mimi. Nakumbuka tu Mungu anatupa neema ya kuomba pamoja wakati huu, na baada ya kumaliza hapa tapata nafasi chache ya kuzungumza na nyinyi ambao mnaenda kumwamini Yesu wakati huu. Ninajua yako mambo tunapaswa kushare pamoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na hivyo yakasaidia kubadilisha maisha yetu, kwa sababu hata mimi siku niliokoka wako watu walisimama na mimi wakaniendelea kuniombea maisha yangu kwenda kwenye viwango vingine. Funika macho popote ulipo, natamani ufuate sala hii nyuma yangu na kwa sauti kubwa sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakutangazia kuanzia jioni ya leo, mimi si mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu. Ee Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeomba haya katika jina la Yesu. Alafu inua mikono miwili tu juu namna hii, niombe kwa ajili yako. Wakati huo wahudumu, naomba mnisaidie, dada yuko hapa, weka mikono juu yake, endelea kumwombea. Wewe uliokoka, nyosha mikono kwa ajili ya hili kundi, tuendelee kuomba pamoja mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninatamka kutoka katika madhabahu hii ya kwamba kila ugonjwa, kila maagano, kila vifungo, kila mitego iliyotegwa juu ya maisha yao, ninakemea sasa katika jina la Yesu. Ninang'oa kila magonjwa juu ya miili yao katika jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila mapepo, kila nguvu za giza zilizotangazwa juu yao, ninaamuru ziachie maisha yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu Mmoja apige kelele aseme amen.